Thumma, kisha badala ya hapo, akhbara taala, akaelezea Allah mtukufu, an jafaihim, kutokana na ukavu wao, wa quswati qulubuhum, na ususuavu wa nyoyo zao. Faqala, akasema, thumma kasat qulubukum. Yani Allah kayafanya yote hayo kumfufua mtu mbele ya macho yenu kesha fariki, kwamba nyoyo zenu zifanyeje, angalau zilainike. Na mengi yaliyopita nyuma, wamepasuliwa bahari, sijui waonye wakafa wakafufuliwa, yote si wateremshwa manna salwa, sijui kufunikwa kwa mawingu, yote haya Allah akawafanyia angalau nyoyo zao zifanyeje, zilainike. Asema thumma kasat qulubukum, pamoja na yote kisha zikasusua nyoyo zenu. Kasat qulubukum, zikasusua nyoyo zenu, yani hakiingii chochote. Fahiya kalhijara thumma kasat qulubukum, kisha zikasusua nyoyo zenu. Min ba'di dhalika, baada ya yote haya yaliyofanywa. Fahiya kalhijara, zikawa kama mawe kwa wanayoyajua mawe. Sawa? Kususua ni nini? Wengine hawajui nini kususua, na mie sijui, labda tushirikiane pamoja. Kususua yani ni ile mtu kumwambia jambo akawa hakubali, kila umwambiapo hakubali. Tunafahamiana eh? Yani wamfahamisha vyote, dalili zote, kushamfahamisha, mwisho wa kumfahamisha bado yeye hakukubali tu. Tuko pamoja eh? Huu ndo ususua. Onekana moyo wake jamaa mbishi ajabu, ubishi yani uliopindukia. Ndo kama haya, ni vyote walivyoeleweshwa, vyote walivyofanyiwa, bado waendelea na ukaidi pale pale, mwenye mioyo yao ina maana mizito sana. Allah anasema kasat kulubukum, nyoyo zenu zikasusua. Min ba'di dhalika, baada ya yote yaliyofanywa hayo, na ilielekea badala ya haya yashafanywa mbele ya macho yao, basi yalainike, wapate waelekee njia nzuri. Lakini wapi? Fahiya kalhijara, nyoyo hizo zilikuwa kama mawe kwa ule ususuavu. Fahiya kalhijara, zilikuwa kama mawe, au ashaddu kaswa, au hapa ni bal, kwa maana ya bal, au ashaddu kaswa, bal ashaddu kaswa, yani bali walikuwa wao wasusuavu zaidi kulipita jiwe. Tupo eh? Walikuwa kama mawe, lakini kuliko mawe. Jiwe halina ugumu kisusuavu kiasi hicho. Fahiya kalhijara, nyoyo zao zikawa kama mawe, bal ashaddu kaswa, lakini zilikuwa zaidi kuliko jiwe kwa ususuavu, labda kama chuma vile. Kwa nini tukasema zaidi ya jiwe? Kwa sababu jiwe si gumu kiasi hicho. Wa inna min alhijara, kwani hakika miongoni mwa mawe, lama, yapo ambayo yatafajjaru, yanayobubujika, minhu, kutoka kwenye mawe hayo, la anhar, yabubujika mito. Yale kuna mawe yatoa maji, ukiligonga tu pu, ni mwamba watoa maji. Tupo eh? Inasemekana kwamba yale maji yanayotoka kwenye mwamba, sisi twaona maji, lakini kiilivyo kihakika kwamba yale si maji, ni machozi. Jiwe lalia tokea siku lilipoambiwa na Allah kwamba ufattaku nara allati waquduha nnasu walhijara, jamani uogopeni moto ambao kuni za moto huo ni mawe na watu. Toka siku walipoambiwa kwamba yaye mawe yatakuwa ndiyo moto wa kuni, yenzetu shekhe yaogopa, yalia toka siku hiyo. Wewe waona la tusema mmepasua mwamba una maji kibao, walia sana huo. Lakini binadamu kaambiwa na yeye ni katika kuni, hata habari hana. Acheza nini yeye kabisa duniani? Wamkuta kakaa pahala kashusha na suruali chini huko, sijui wanaita katakesi nini, acheza mziki kabisa, na yeye ndio ambiwa ni miongoni mwa kuni za huo moto. Tahali yeye. Ndio tukaambiwa tumekuwa wagumu kupita mawe. Bal ashaddu qaswa Wa inna min alhijara, kwani hakika miongoni mwa mawe, lama, yapo ambayo yatafajjaru, yanayobubujika, minhu, kutoka kwenye maji, kwenye mawe hayo, al-anhar, yabubujika mito, manake yatoa maji. Wa inna, na hakika, minha, miongoni mwa mawe hayo hayo, yako mengine, lama, yapo ambayo yatashaqaqu, yanakatika katika, yanapasuka, fayakhruju min, yakatoka kwenye mawe hayo, alma, yatoa maji. Yako mengine kama hayo. Wa inna minha, na hakika yako mengine, lama, ambayo yahabitu, yanaporomoka chini kabisa, yanakatika juu kule yakaanguka chini. Wallahi yanafanya hivyo min khashyatillah, kwa kumwogopa tu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wama Allahu bighafilin, hajakuwa Mwenyezi Mungu mwenye kughafilika, amma taamaluna, na muyafanyayo. Wama Allahu, hawi Mwenyezi Mungu bighafilin, hawi mwenye kughafilika, amma taamaluna, na muyafanyayo, yani ayajua vizuri mufanyayo. Kwa hiyo iko siku mtapambana naye. Thumma kasat kulubukum, kisha zikasusua nyoyo zenu, min ba'di dhalika, baada ya yote yaliyofanywa hayo, fahiya, nyoyo hizo zikawa kalhijarati, kama mawe, au ashaddu kaswa, bali yalikuwa magumu zaidi ususuavu kuliko jiwe. Wa inna min alhijara, kwani hakika miongoni mwa mawe, lama yatafajjaru, yapo yanayomiminika, minhu, kutoka kwenye mawe hayo, al-anhara, yamiminika mito yapita kwenye mawe. Wa inna minha, na yako miongoni mwa mawe, lama yashakkaku, yanayopasuka pasuka, fayakhruju, yakatoa, minhu, kutoka kwenye mawe hayo, almau, yakatoka maji. Wa inna, hakika, minha, mengine, lama, yapo ambayo, yahbitu, yanayokatika yakaporomokelea mbali, min khashyati llah, kwa kumuogopa Allah. Wama Allahu bighafilin, hakuwa Mwenyezi Mungu mwenye kughafilika, amma taamaluna, na mnayoyafanya, hajasahau. Thumma kasat kulubukum, kisha zikasusua nyoyo zenu, ai salabat kulubukum, zikawa ngumu nyoyo zenu, ya maashara alyahudi, yenyi Mayahudi. Fala yuatharu fiha wa'dhun, yani zikawa haziathiriwi na waadhi wowote, wala tadhkiri, wala ukumbusho wowote, hata wakikumbushwa wapo tu wao. Min ba'di dhalika, baada ya hayo, ai yani min ba'di ru'yati almu'jizati albahira, baada ya kuonyeshwa miujiza mikubwa kama hiyo, bado hazikushtuka nyoyo zenu. Fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa, zikawa kama mawe au zaidi ya mawe kwa ususuavu. Ai yani baadhuha kalhijara, baadhi yake zikawa kama mawe, wa baadhuha ashaddu qaswa, nyingine zikawa zimezidi ususuavu. Min alhijara, kulipita jiwe, kalhadidi, yani kama chuma. Wa inna min alhijara, kwa sababu miongoni mwa mawe, lama yatafajaru minhu alanhar, yako yanayopasuka pasuka yakabubujika miongoni mwake, anharu, yakabubujika mito. Ai tatadafaku minha, yanachimbuka kutoka kwenye mawe hayo, alanhar hayo mito, alanhar mito, alghazira mito mikubwa sana yanapita hapo. Wa inna minha, na kuna mengine, lama yashakkaku, yanayopasuka pasuka, fayakhruju minhu alma, yakatoa maji kwenye mawe hayo. Ai min alhijara, katika mawe, ma yako ambayo yatasaddau, yanapasuka, ishfaqan, kwa hofu, min azmati llah, wanaogopa kutokana na utukufu wa Allah. Fayanbau minhu alma, basi yanabubujika maji. Wa inna minha, na mengine, lama yahbitu, yako ambayo yanakatika yakaanguka chini kabisa, min khashyati llah, kwa kumhofu Allah. Ai yani wa minha, na katika mawe, ma yako ambayo yatafattatu, yanayokatika katika, wa yataradda, na yakadondoka, min ruusil jibali, kutoka juu ya milima kule, na katika linatoka juu likaanguka chini, min khashyati llah, kwa kumhofu Allah. Falhijara, kwa ufupi mawe, talinu, mawe yanalainika, watakhsha, na yananyenyekea. Lakini wakulubukum, lakini nyoyo zenu nyie, ya maashara alyahudi, enyi Mayahudi, la tataatharu wala talinu, haziathiriki wala hazilainiki. Wama Allahu bighafilin amma taamaluna, na hakuwa Allah mwenye kughafilika na muyafanyayo. Ai yani annahu taala, Hakika Allah mtukufu raqibun ala amalikum, anachunguza na kufuatilia matendo yenu. La takhfa alaihi khafia, hapafichikani kwake lolote lifichikana, huwezi kumficha Allah subhanahu wa ta'ala. Wasayujazihim, na kwa kuwa kila kitu akijua hajaghafilika nacho, wasayujazihim, atawalipa alaiha, juu ya hayo, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Wa fi hadha, na katika maneno haya, waidun wa tahdidu, kuna makemeo na matisho makubwa sana. Lakini wanaotishwa wako wapi? Habari hawana.